Imethibitisha tena ushirikiano wake na Kenya katika sekta ya afya wakati wa kongamano la kwanza la usalama wa afya lililofanyika mjini Mombasa. Wawakilishi wa Marekani walisema wataendelea kufadhili mipango ya kupambana na virusi vya HIV, malaria, kifua kikuu pamoja na mifumo ya ufuatiliaji wa magonjwa na huduma za dharura. Marekani imesema imewekeza takriban shilingi bilioni 33.9 mwaka huu pekee katika sekta ya afya humu nchini, hatua ambayo imewasaidia zaidi ya Wakenya milioni 1.3 wanaoishi na virusi vya HIV kupata matibabu.
Food safety as well as climate-related shocks. Funding not only for diagnostics, vaccines, and then.
When we first started here in HIV, it was an emergency. So we created a health system to get medicine to people quickly. But that over time, the needs have really changed, and we created some parallel structures that now we need to integrate into Kenya's health system. And so that's what we're trying to do. And there's a lot of work that needs to be done around digitization, making sure we're not doing parallel efforts, and making sure that HIV is integrated into regular care.
Huku kukiwa na ongezeko la magonjwa sugu ya